Hapa ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 shauri la mchezaji Feisal Salum linarudi tena kusikilizwa baada ya kukatiwa rufaa kwenye yale maamuzi ambayo yalifanyika awali kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa timu ya Young Africans. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji kutoka Tanzania leo inarudi tena ndani kusikiliza shauri hilo la mchezaji Feisal Salum, na tayari Feisal na wawakilishi wake wamefika hapa kunako Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, na wako kwenye hiyo gari nyeusi unaiona hapo nyuma, na muda sio mrefu watashuka kwa ajili ya kwenda ndani kusikiliza ama kuendelea na shauri ambalo lipo mikononi mwa Kamati ya Hadhi na Wachezaji Tanzania. Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha kila kinachoendelea. Kama unavyoona hapo, baadhi ya mawakili wa Feisal Salum wakiwa wamefika. Unayemuona hapo ni mmoja wa wasimamizi wa Feisal. Na unayemuona hapo ni Fatma Karume almaarufu kama Shangazi, mmoja wa wanasheria nguli kabisa kwa hapa Tanzania. Naye ameongezeka kwenye jopo la Feisal Salum ambalo linakwenda kusikiliza shauri hili ambalo limekatiwa tena rufaa baada ya maamuzi ya mwanzo kutolewa na Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji kuwa Feisal ni mchezaji halali wa Young Africans, lakini ilikatwa rufaa na tayari jopo zima liko hapa. Yuko pia hapo Richard ambaye ni kocha wa Feisal Salum tangia Feisal akiwa mdogo kwenye timu ambazo amecheza huko visiwani Zanzibar. Yuko hapa Richard, yupo pia na Fatma Karume almaarufu Shangazi, anafahamika hivyo, mmoja wa wanasheria nguli kweli kweli kwenye taifa la Tanzania. Tutajua nini ambacho kinakwenda kutokea baada ya sakata hili kufika mwisho, na watazungumza kutueleza nini ambacho kimeamuliwa ndani na Kamati ya Hadhi na Sheria za Wachezaji. Fatma Karume huyo Shangazi yupo hapa na Richard. Tutamuona pia hapa Feisal Salum akitoka tu tumuone kiuzuri kweli kweli, pamoja na mama yake mzazi yuko. Naam, baadhi ya wasimamizi wa Feisal na Feisal mwenyewe huyo hapa, Feisal Salum Feitoto yuko hapa akiwa amekuja kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake. Yuko hapa kwa uzuri kweli kweli. Feisal Salum Feitoto huyo mchezaji wa Young Africans ambaye sakata lake linaendelea, mashauri linaendelea hapa makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, akiambatana na mama yake mzazi. Mama Feisal Salum pia yuko hapa na wanakwenda ndani kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo. Yuko mama Feisal, yuko Richard, yuko Feisal Salum, yuko pia Fatuma Karume almaarufu kama Shangazi. Tutafahamu baada ya shauri hili kusikilizwa nini ambacho kina kutokea ama nini ambacho kitakwenda kuamuliwa. Naam, jopo la wawakilishi kutoka Young Africans hilo nalo limekwisha kufika hapa kunako Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Baadhi ya wanasheria hao wamewasili na wengineo viongozi kule pia wapo. CEO wa Young Africans Adre Mtine yuko pia hapa kunako Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, akiwa ni mmoja wa viongozi kutoka Young Africans ambao wanafika hapa au wamefika kunako Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kusikiliza shauri la mchezaji Feisal Salum ambalo kwa upande wa Feisal walikata rufaa kwa ajili ya kurudisha shauri hili, ikiwa maamuzi ya mwanzo ni kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. CEO huyo Adre Mtine yuko hapa kama kiongozi kutoka upande wa Young Africans kwa ajili ya kusikiliza shauri la mchezaji Feisal Salum. CEO huyo Adre Mtine naye amefika taratibu akiwa na wawakilishi hawa ama wajumbe wa Kamati ya Hadhi na Wachezaji Tanzania wakiwa nao wanawasili hapa kunako Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri la mchezaji Feisal Salum. Yuko hapo pia wakili au mwanasheria wa Young Africans Patrick Simon yuko hapa pia akiwa ni sehemu ya jopo la Young Africans kwa ajili ya kusikiliza shauri hili la mchezaji Feisal Salum Feitoto. Tayari wawakilishi wa Young Africans wote wamefika hapa tu. Unayemwona hapo ni mwenyekiti wa Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji Saidi Suddi, na akiwa amefika hapa shauri la mchezaji Feisal Salum, na huyu ndio kiongozi wa kamati ambayo ilitoa maamuzi ya hapo awali kwamba Feisal ni mchezaji halali wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Shauri limerudi tena baada ya upande wa Feisal kukata rufaa, na wamerudi tena hapa Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo upya. Saidi Suddi amefika hapa, mwenyekiti huyo, naye akiwa anajongea ndani taratibu kuanza kile ambacho wengi wanakisubiri, mwishilizo wake utakuwaje.
Tayari jopo la Feisal Salum limeshawasili na umeona namna ambavyo Feisal ameongozana na mama yake pamoja na Fatuma Karume almaarufu Shangazi, mmoja wa wanasheria nguli kabisa kwa hapa Tanzania. Wameingia ndani mule kwa ajili ya kusikiliza shauri la mchezaji Feisal Salum, na baada ya shauri hilo kusikilizwa kwa muda ambao utatamatika, utafahamu nini ambacho kamati imeamua na wamefikia maamuzi gani. Kwa sasa hakuna ambaye amezungumza, lakini baada ya shauri hilo kusikilizwa tutakwenda kufahamu nini ambacho kimeamuliwa. Upande wa Young Africans pia tumewaona wamefika, mwanasheria wao Patrick Simon yuko hapa pamoja na CEO Andre Mtina na jopo zima kutoka upande wa Young Africans. Hapa ni TFF, tunaripoti kutoka hapa Mpenja TV. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Living Trend. Tunakuletea tukio hili mpaka siku hii ya leo itakapotamatika.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.